Kwa hiyo ndo kama ulivyosema anasumbua anadai talaka.
Kama mdada, kila siku hapa hatulali, sisi tunalala mzungu wa nne. PUNGASESE anadai talaka. Anataka talaka yake. Na yeye mkumwacha siwezi sababu nampenda mke wangu bado.
Unachoonyesha wazi nini bwana? Mimi nataka talaka yangu, mimi sitaki, nataka talaka yangu.
Ha.
Sasa umesikia dada zangu?
Hivi wifi? Yaani wewe hali ilivyokuwa ngumu sasa hivi jua linavyowaka, wenzako wanatafuta wanaume, wewe unadai talaka au upata mwanaume mwingine?
Basi tu nimemchoka huyu mdogo wenu, mimi simtaki, nataka talaka yangu.
Ah, wifi.
Mnachoning'ang'aniza kitu gani jamani?
Wifi, jua limewaka huko nje. Usije ukategemea ukatoka hapo ukapata mme kama huyu.
Tena utamtafuta?
Sasa wanakupenda, utamtafuta.
Hey.
Mimi hapa nilipo mpaka leo unaponiona hivi na uzuri wangu, lakini huyo mume hata kuniambia tu mambo sipati.
Yaani hata kumwambia njoo na begi tu tuishi tu buruzani buruzani hakuna. Wewe upata mwanaume kakuoa unamchezea.
Dada yangu mimi sili, silali, jua la kwangu, mvua ya kwangu. Umeona wigi dada hili? Nimeenda kwa Jonijo. Kiwanja changu cha kule nimekiweka bondi, nimepata kela kidogo, nimeenda kwa Jonijo. Nimemnunulia wigi ili madi mke wangu apendeze, ili madi tusipande chuki chuki, afu bado mdogo mke wangu anadai talaka. Shida nini? Niambie dada zangu hapo mmefika.
Sikutaki, unachoning'ang'ania kitu gani? Sikutaki jamani, sikutaki. Kwanza ile wigi lenyewe bado lina deni hili, unadaiwa na Jonijo. Usitaki kujifanya wewe mapanastini kaa lango la Muhimbili hapa. Ili
Hata kama anadaiwa, lakini majukumu si anayejua ya kwake.
Hem, subiri kwanza. Kwa mpaka umeweka kiwanja bandi kwa ajili ya kumnunulia mkeo wigi.
Nampenda mke wangu.
Asa unataka mwanaume afanyie nini wewe wifi jamani?
ndio kauza kiwanja, hela nyingine kanunulia wigi na hela nyingine kanywa pombe.
Mdogo wangu na yeye punguza pombe. Pombe zitakufikisha wapi?
Amenywa pombe.
Pombe ilinibidi ninywe pombe sababu
Nini wewe usema ukweli, wewe si mlevi cha pombe wewe.
Ah.
Wewe mwangalie macho yake, mtoto mdogo na macho ya pombe.
sio macho ya pombe. Mke wangu mimi haongei na mimi, hatucheki, mawazo mama ninywe pombe ili madi tupate niwe na mawazo.
Sasa mimi nataka kujua sababu ya wewe kudai talaka, ndio kanywa pombe au sababu ni nini mpaka unadai talaka?
Afadhali sasa wanawake wenzako mmefika hapa aongee, dada zangu mmefika hapa sasa waambie shida nini?
Nataka kujua.
Labda hapo unaweza wanawake wenzako ukaambia ukasema yes. Waambie dada zangu hapo.
Ah, wewe sitaki, mimi nitakudhalilisha, nitakufedhesha hapa mchana kwa upe.
Niko hapo.
Yaani dada zako atabaki midomo wazi hapa, kama samaki anakunywa maji. Bora uache kabisa. Kuna mengine ya ndani kabisa ya asili, nisije nikamfedhesha mdogo wenu hapa. Nishasema nisimtaki.
Kwa hiyo kumbe kuna mengine asili ambayo si hatuyajui, mtakuja kufedheshana tena.
Habari ndio hiyo.
Ndio kama hivyo dada zangu, mbona sasa mbona hapa hapa nyinyi ni kidogo. Mimi ndani huko nikifika sikuti chakula. Unamkuta mtu, unamkuta mke wangu. Mke wangu nini? Mke wangu nini? Napigwa mpaka vibao muda mwingine, navumilia kwa sababu nampenda mke wangu.
Ehe. Mpaka kupigana vibao, kupiga mwanaume vibao.
Sasa tutakuja kutukuta ndugu yetu umemuua humo
Ananipigia
Ah, wewe unampigaje mwanaume vibao?
ndani.
Wanaume wanapigwa, wanaume hawapigwi.
Basi jamani, mawifi zangu nimewaelewa, sitodai tena talaka.
Sasa mimi ndio naongea kama dada mkubwa. Biashara za kutuita hapa kwa vikao visivyokuwa na kichwa wala miguu, si wigi 200,000, si pombe, mimi sitaki.
Ah, lakini mwambie mdogo wenu amalize deni kwa Jonijo, anadaiwa ili wigi. Nisije nikaja kuchukulia wigi langu la Jonijo hapa mkuku mkuku bure.
mimi nitalipa mke wangu. Kwa hiyo dada zangu nashukuru sana sababu hapa nyie mmefika hapa. Kwa mke wangu hautodai tena talaka.
Ndio, sitodai tena.
Kwa hiyo hutomsumbua tena.
Sitamsumbua.
Na utulie wifi yangu, tulia.
Na nashukuru sana dada zangu.
Wewe mwenyewe wifi yangu mwenyewe mrembo mwenyewe.
Sisi tunakupenda, tulia wifi. Wanaume wenyewe sasa hivi hamna, jua kali.
Nampenda sana mke wangu mimi, nampenda sana, nampenda sana.
Tunajua.
Ndio maana na vitu vizuri vizuri yote namletea yeye.
Mimi mpaka wigi la 200,000 wanaume wenyewe mjini sasa hivi nani anakununulia wigi?
Jamani basi na nyinyi mawifi zangu, si nishawaelewa?
Tuondoke shoga yangu.
Sasa
Na tujitie
Nimeshawaelewa bana jamani
Tuondoke ndugu wangu.
hata mkituita.
mawifi.
dada subiri na usindikize dada zangu kwanza.
Wifi yangu.
Hata wewe pumzika kama
Punga mke wangu.
Bye.
mkeo.
Sawa jamani, karibuni tena eh.
Wifi bwana, tulia bwana. Sisi tunakupenda.
Sawa, haina shida wifi.
Mke wangu nakuja, subiri na wasindikize wageni.
Haya, karibuni. Nimefurahi kuona mawifi zangu. Nawapenda bure, nawapenda bila chenji.
Hizi nguo ndeni kweli nilizichafua hizi. Ngoja nimsaidie mke wangu kumfulia sasa.
Kwa hiyo wewe mbwa kabwela mnukanya ndio umeenda kunichukulia madada zako waje kunichamba, si ndio eh? Madada zako wenyewe umepooza kasi kwenye nyachungu.
Peleka.
PUNGASESE ushaanza tena, ushaanza mama. Shida nini? Niambie shida nini? Nimekosea nini tena? Eh? Wakati hiyo masuala ya talaka talaka tushamaliza pale kwenye kikao. Ah, nini tena?
Ovyo kate mbanya. Hatujamaliza, mimi sikutaki, nipe talaka yangu. Unachoning'ang'ania kitu gani? Mimi na damu yako, kwani nimekuwa na damu yako mimi? Mimi pumzi yako. Umeniganda nakwambia, unanigandaganda kitu gani? Umejambwa tu kwa unakuja unanipalamia palamia, unanitiatia gundu tu, unanitiatia nakshi. Mimi sikutaki. Hivi kwanza waita wanaume hapa mjini nao utatoka? Eh? Una Handsome boy. Una mvuto, una lolote, yani una pesa. Unanitia nakshi tu, unanitia nuksi, unanitia gundu. Mimi sikutaki, nipe talaka yangu, unaning'ang'ania kitu gani?
Umemaliza?
Nilipoanza sikukwambia, sikutaki.
Dada zangu wamekuja. Wameongea vizuri tu. Na mbele yao umesema tumemaliza. Sasa shida nini? Unavuta bangi sasa PUNGASESE. Sababu sikuelewi, mara sometimes yes, sometimes sikuelewi. Shida nini?
Mimi huwezi kunielewa. Hauwezi kunielewa. Familia yangu tu uko hawanielewi, utaweza kunielewa wewe? Hamna, wewe huwezi kunielewa. Nachotaka talaka yangu, sikutaki. La kitu gani? Kwani mimi na damu yako tumezaliwa wote? Mimi ndugu yako. Na udugu na wewe. Ndio nimetoka familia kwenu mimi. Wewe mimi sikutaki, unanitiatia nuksi, unanitia nakshi, unanitia una marogo ya familia kwa kushaloga familia ni kwenu kwa naganda ganda. Sikutaki, nataka talaka yangu. Sasa kama hutaki kunielewa, hutaki kutoa talaka, mimi naenda kwa mjumbe. Sikutaki, naenda kwa mjumbe.
PUNGASESE mke wangu.
Naenda kwa mjumbe kumwambia sikutaki, unaning'ang'ania, unaniganda ganda kitu gani? Sikutaki, sikutaki.
We Selemani we. Sere. Sere.
Mimi sitaki, sitaki.
Sere. Ah, Selemani wewe nitaua hivi wewe.
Afadhali mjumbe. Afadhali mjumbe nimekuona.
Afadhali za tena makelele tena asubuhi yote hii. Asubuhi yote hii, yaani huu mtaa ndo maana mimi nataka niache ujumbe kwa kesi zenu hizi, sitaki kelele mimi jamani. Anieleze shida yako nini?
Nisikilize mjumbe. Mimi na imani mume wangu namjua yule Nadri.
Nakusikia. Nadi namjua.
Mimi simtaki, ananigana nishamwambia nipe talaka yangu, lakini bado yeye ananing'ang'ania tu, ananiganda. Simtaki, anachoning'ang'ania kitu gani? Sasa mjumbe, nataka unisaidie, uingilie hii kesi, aniache nipe talaka yangu.
Jamani PUNGASESE, wewe unataka yule mwanaume akuache uende wapi? Utapata wapi mwanaume mji huu tena? Wanaume wenyewe wapo wachache, kila mtu mji huu anataka kuolewa.
Nisikilize kwanza mjumbe. Kwanza mwana mwenyewe hana lolote. Sijui unanielewa, ana kibamia. Haniridhishi, hana lolote. Kwanza hana ubunifu kwenye kutinduana. Kila siku staili ile moja kafa Ulaya. Yaani haniridhishi. Si yaani hana lolote mjumbe cha kunishawishi cha kuendelea kuwa naye. Nisikilize mjumbe, sijamaliza. Unaona hata nikilala naye umeakanyaga.
Leo nimeyatimba mjumbe.
Nisikilize mjumbe, hata nikitinduana naye nikiamka asubuhi hanipi chochote. Mimi nishazoea mtu ukishalala naye asubuhi ukiamka akupe hela, lakini hanipi hata maokoto. Mimi simtaki.
Jamani, sikia sasa. Hiyo kesi ushamwachia mimi ni muuni wa Ghana. Wewe subiria, mimi nitamaliza nalo hilo usiwaze. Mimi hilo nitaliingilia kati. Mimi ndo muuni wa Ghana. Oi oi, kabla kuwa mjumbe mimi nishakuwa muuni huko Ghana.
Kweli mjumbe.
Mimi nitaliingilia nitamaliza, hata kupa talaka, mimi nitashughulikia.
Sawa mjumbe, basi mimi naomba ushughulikie chapu chapu hiyo, nitakupa maokoto.
Usiwaze.
Sawa mjumbe.
Hayo usiwe na shida nalo.
Aya.
Haya.
Mimi nilikuwa nirudi tu nyumbani mjumbe.
Tuongozane. Mimi sitaki kuongozana na wewe pia.
Utaki mjumbe? Basi kama utaki ongeza, mimi na shauri yako, potelea pwete.
Sitaki kuongozana na Bala.
Ila kesi yangu ishughulikie mjumbe, sawa?
Nenda. Sawa sawa, nitaishughulikia usijali.
Kwa kofia kama dola moja.
PUNGASESE.
Nini?
Nyoko, njoo ndani, njoo huku nje.
Nyokolinyo, usiniite kwa kunipokea pokea. Kwanza unapoliita hilo jina hilo, uite kwa heshima na taadhima, kwa nidhamu. Talaka yangu tayari.
Nikuite kama nani? Nikuite kwa taadhima kama nani?
Nipe talaka yangu, unapokuja nini?
Tulia, tulia, tulia. Umenidhalilisha kwa mjumbe, kumbuka. Umenidhalilisha, habari zako nimezipata. Natoa talaka kwa maneno yako machafu, kwa dharau zako, jeuri yako. Nakwambiaje? Nilikupenda PUNGASESE, kumbuka. Nilikuthamini, nilikujali. Shika talaka hiyo.
Unipende wewe kwa mamangu mzazi, unipende mimi na shida ya kupendwa na wewe.
Hiyo talaka hiyo, talaka hiyo, talaka hiyo, talaka hizi tatu. Talaka tatu. PUNGASESE nakwambia, mbona siku ya hapa leo? Utaijutia, utaikumbuka. Utaikumbuka hii siku leo hapa. Hii talaka hiyo. Nakwambiaje? Tutaonana.
Yaani katika vitu ulivyofanya vya msingi ni kunipa hii talaka. Hapa nakwambia nimefurahi vipi? Umeokosha nafsi yangu, umeokosha moyo wangu. Nisikilize sasa. Nimekuacha wewe, nimeacha makaburi ya kwenu, nimeacha familia yenu, nimeacha mpaka mifugo yenu. Sikutaki tena baba. Sijui unanielewa, usijipige simu kujilizaliza, yaani sikutaki, ndio nishakuacha na mzigo ndio nishautua.
PUNGASESE nakuonea huruma sasa hivi utakonda.
Bwana go.
Si wigi langu nitakuvua ile wigi langu hilo.
Bwana go.
Sina go, nakwambiaje? Umeona mlango?
Go.
Umeona mlango?
Nini?
Viatu vyako hivyo hapo hivyo. Kule.
Ngoja nipigie shoga yangu. Wewe tulia kwanza nipigie shoga yangu.
Ondoka, ondoka kwanza. Sitaki kelele kwangu.
Halo.
Kwangu sitaki kelele.
Shogina bwana Mkujela. Shoga yangu ishachika. Nakuja hapo shoga kuja kukusasambua. Tunafunga mtaa.
Wewe udugu wangu nitajimwaya mwaya au nakuja sasa hivi nishachika shoga na talaka yangu ninayo hapa.
Sasa uondoke sasa kupata talaka yako nini tena usiondoke na ndio nenda sasa.
Naondoka kwani hapa kwangu. Shoga yangu nakuja kufunga mtapo, sare tunaenda kuchagua wote.
Wewe kumwagia maji wewe.
Ngoja kwanza nimesahau kopo langu la mkojo. Nimesahau kopo langu la mkojo.
Kwa nini?
Nimesahau kopo langu la mkojo, nikuachie vipi?
Nakwambia wewe, nakwambiaje wewe?
Habari ndo nakuja.
Pungasese, punga. Pungasese, punga.